Nimeshachoka kula kula hii mizoga. Ona kifaranga mtamu na mnono kama yule. Kile ndio chakula cha kunguru msomi, mjanja na mtanashati kama mimi. Wenzangu wakina Mwewe na Kipanga wanagonga menyu kama zile, lakini mimi mizoga tu. Wamenitungia mpaka mwimbo. Kunguruwe mla mizoga, kunguruwe mla mizoga.
Ah, ili kunguru vipi sasa? Watu wengine bwana, kula wale wao na baki watupe wenzio. Yaani sijawahi kuona mtu aliyekosa ustaarabu kama hili kunguru. Sijui la wapi hili, linaonekana hata shule lijaenda kabisa. Kwanza ni livivu. Hata hiyo kazi yake ya kusafisha mazingira kwa kuondoa mizoga haifanyi vizuri. Ndio kwanza linachafua mazingira. Yaani yeye kazi yake kubwa kunywa mataputapu na kunyea watu. Tena sasa hivi hapa linaweza likaninyea. Bora niende ndani. Yaani ili likunguru lishamba kulipo maelezo.
Hivi nakwama wapi? Kwani Mwewe na Kipanga wanizidi nini mimi? Tena mimi ni msomi, nimesoma sana, shule yangu kubwa kuliko wao. Ngoja. Leo lazima nile chakula chenye hadhi inayoendana na mimi. Mimi nina weledi wa kutosha kustahili raha za dunia. Unakula msosi kama ule, halafu unamtime binadamu mmoja, unamnyea kichwani, raha iliyoje! We huyu kifaranga mnono na mtamu lazima nimle tu. Ila mama yake mtata, sijui leo yupo, lakini inabidi kutumia akili tu. Mpendwa kifaranga mzuri, mama yako yupo?
Hayupo, halafu usije ukanyea juu ya nyumba yetu, maana wewe ushamba umekuzidi.
Mimi sio kunguru mshamba, kifaranga mzuri. Tena mimi nimesoma sana, nataka niwe mwalimu wako nikufundishe tuition.
Umesoma wapi? Acha uongo. Unifundishe tuition niwe na nyie watu kama wewe?
Wa mtoto, acha dharau. Mimi nimesoma sana, nimefika mpaka Uingereza, Ufaransa, Marekani, Urusi, China, Ujerumani, duniani kote ulipowahi kupasikia nimefika huko.
Ina maana wewe jiografia unaijua vizuri sana.
Jiografia pale mimi nimekaa sana wakati natoka China kuelekea Uingereza. Ni pazuri tu.
Unaona ulivyo mjinga? Alafu ndo unadai unifundishe tuition. Kwanza sisi shuleni tunasoma kwa Kiingereza. Wewe hata Kiingereza chenyewe haujui.
Eti mimi sijui Kiingereza? Acha utani we mtoto, subiri kwanza nikusalimie kwa Kiingereza. Good morning teacher.
Nenda zako huko. Mtu mwenyewe hata kibanda huna. Afadhali ungekuwa njiwa angalau ana kibanda. Kazi kulewa mataputapu na kunyea watu.
Sasa wewe kifaranga mzuri, kazi kukaa ndani tu, uboreki. Toka nje tucheze na kuimba. Old MacDonald has a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he has a cow, E-I-E-I-O. Moo moo here, moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere moo moo. Old MacDonald has a farm, E-I-E-I-O.
Aha, kumbe kucheza na kuimba. Napenda sana kucheza na kuimba. Old MacDonald has a farm, E-I-E-I-O.
And on his farm he has a cat,
E-I-E-I-O.
Meow meow here, meow meow there, here meow there, meow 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 meow. All over the place, no neighbors can hardly sleep. Nimekupata sijakupata. Nina mlo mtamu leo. Mimi nilishakwambia ni mjanja na nimesoma sana.
Niache bwana kunguru mshamba. Yaani wewe mjinga na hujitambui kabisa. Ona sasa ushaanza kuchanganya habari. Yaani umechanganyikiwa kabisa.
Nani anachanganya habari wewe? Mimi niko makini sana. Tena kwa taarifa yako mimi ni genius.
Oh ya, ndio unavyojidanganya eh? Sasa sikiliza. Tena sikiliza kwa makini. Wewe hapo ulipo unaota. Ndiyo, upo ndotoni. Kama unabisha, hebu kwanza fikiria. Inawezekanaje mlevu wa mataputapu na mbeba mizigo kama wewe ampate kifaranga mzuri na msomi kama mimi? Hivi wewe una akili kweli?
Sijui bwana.
Acha kunikatiza ninapoongea. Nimekwambia unisikilize kwa makini. Tena hebu kwanza niachie.
Mimi sio type wala size yako, nitakupwelepweta bure.
Basi nisamehe bure.
Nyamaza kwanza nimalize kuongea. Nimekwambia unisikilize kwa makini, mbona wewe huelewi? Hii inaonyesha humu kichwani mwako hamna kitu kabisa.
Hapana, mimi nina akili sana, tena nimesoma sana.
Oh yeah. Nikikupa swali rahisi la hisabati niliyepewa shuleni kama homework, hutaweza kunijibia?
Nipe tu, nipe tu. Mimi nina akili sana, tena nimesoma sana mpaka nikawa profesa, dokta na mkufunzi wa hisabati, computer science na science kwa ujumla.
Haya, 8 jumlisha 3 mara 10 gawanya kwa 2 toa 7 sawasawa ngapi?
Jibu wake kizunguzungu. Hapana, yaani inamaanisha kichwa kinaniuma. Kuwa na huruma we mtoto, utaniua bure.
Mwalimu Pam, naomba unisaidie kumwonyesha huyo kunguru mkorofi namna ya kujibu hilo swali.
Yapo unatumia kanuni au principle ya magazijuto. Yaani unaanza na mabano kama yapo, alafu gawanya, alafu zidisha, kisha jumlisha na mwisho kutoa. Kwa hiyo sasa kunguru mkorofi, 8 kujumlisha 3 kuzidisha na 10 kugawanya kwa 2 kutoa 7, hapo pana mabano.
Hamna.
Kwa hiyo unaanza na nini badala ya mabano?
Magazijuto. Ma ga gawanya. Naanza na 10 gawanya kwa 2.
Safi sana. Kwa hiyo 8 kujumlisha 3 kuzidisha na 10 kugawanya kwa 2 kutoa 7 sawa sawa na 8 kujumlisha 3 kuzidisha na 5 kutoa 7, alafu
Magazijuto. Magazi zidisha 3 mara 5.
safi sana. Kwa hiyo 8 kujumlisha 3 kuzidisha na 5 kutoa na 7 sawa sawa na 8 kujumlisha 15 kutoa 7, alafu
Magazijuto. Magaziju jumlisha 8 kujumlisha 15.
safi sana. Kwa hiyo 8 kujumlisha 15 kutoa 7 sawa sawa na 23 kutoa 7, alafu
Magazijuto toa 23 toa 7.
safi sana. Kwa hiyo 23 kutoa 7 sawa sawa na 16. Kwa hiyo jibu ni 16. Unaona ilivyo rahisi? Sasa kafanye na haya maswali mengine kama kazi ya nyumbani au homework.
Haya, sasa nenda kafanye homework yako.
Haya, kwa heri. Msalimie. Hapana, huwezi kunizidi ujanja. Makubaliano yetu, wewe ni chakula changu kwa sababu mimi ni kunguru na wewe ni kifaranga cha kuku. Hamna jingine.
Unaona ulivyokuwa na kumbukumbu dhaifu, lakini usijali. Hivyo ndivyo watu wana akili nyingi sana walivyo. Makubaliano yetu tucheze, kwa sababu wewe una akili nyingi sana, ndiyo maana unajua michezo mingi sana ya kitoto.
Bila shaka mimi najua michezo mingi sana ya kitoto. Kwa hiyo ukiwa ndani kwenu ukisikia na kuita utoke, utoke nje mara moja tucheze.
Kwa hiyo leo tuanze kucheza mchezo gani?
Najua michezo mingi mpaka yote naisahau. Nadhani tucheze mchezo wa kibaba baba na kimama mama.
Huo mchezo hucheza watoto peke yao, sio mtoto na jitu zima na mlevi wa taputapu kama wewe. Mimi naona tucheze mchezo wa kujificha.
Sawa, michezo yote hiyo naijua.
Haya, geuka huko na ufunge macho mpaka nikwambie tayari ndio uanze kunitafuta.
Sawa, kifaranga mzuri.
Tayari.
Aha, anajifanya mjanja eh? Nitamfukuza mpaka nimshike. Nipo wapi? Nimefikaje hapa?
Kunguru we mramizoga.
Aya, yani nimemkosa hivi hivi wakati nilishamdhibiti. Nina nuksi gani mimi? Lakini nitahakikisha wakati ujao sifanyi makosa tena. Atakuwa chakula changu ndani ya muda mfupi tu.